Sawa. Ushaanzisha? Sasa hebu kaa tuione. Sawa.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji, 16 dakika katika baada ya saa 2 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Karibu katika mpango mzima wa kipindi Swala la Kheri, awamu ya mfululizo wa vipindi vyetu maalum ndani ya mfungo wa mwezi 6 huu ama kipindi Rabiul Awwal, na ndani ya studio siku ya leo bila shaka tutakuwa tuko naye Sheikh Muhsin Bute inshallah kuweza kutuongoza katika makala yetu ya siku ya leo. Karibu sana Sheikh.
Shukran kathiran ndugu yangu Saif Mogais kwa kuweza kunikaribisha na kunipatia nafasi hii adhimu, na kwa hakika bila kuchukua wakati, tukianza kumwamkua msikilizaji wetu ambaye kwamba hivi sasa ametega masikizi yake kwa ajili ya kuifuatilia darsa hii, basi tumwamkua tukimwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ndugu yangu msikilizaji wa idhaa yetu hii ya Rahma, kwanza kabisa baada ya kumshukuru anayestahiki kushukuriwa na kuhimidiwa, naye ni muumba wetu Mola wetu Jalla Jalaluhu, na kadhalika baada ya kumwombea kuzidishiwa rehma na amani Bwana wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika leo tumekutana tena, na kukutana kwetu hapa ni kwa sababu ya kuyaangalia na kuyatekeleza mafunzo ya Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtumi ametufundisha nini? Mtumi ametuelekeza nini? Mtumi alitutaka tuwe vipi? Na walillahi alhamdu, Maudhui ya leo ambayo yamepangwa katika msururu wa vipindi hivi ili yafafanuliwe na yazungumzwe ni kujaribu kuangalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliishi vipi na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo maudhui yetu ya leo ni kujaribu kumsoma mtumi wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni namna gani aliishi na wasiokuwa Waislamu. Na hapa hatutaji dini mahsus, hatutaji aliishi vipi na dini hii, aliishi vipi na dini hii. Sisi twachanganya watu wote kwa jumla wasiokuwa Waislamu. Kabla ya kumwangalia alivyoishi na Waislamu, tukimwangalia alivyoishi na wasiokuwa Waislamu, basi tutaipata picha kamili ya namna gani aliishi na Waislamu. Na kabla ya kuingia kwenye maudhui haya, kwanza tugusie kitu muhimu kabisa katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika mafunzo aliyotufundisha, Mtume ametufundisha kuwa hii dini yetu ya Uislamu tuliyoiamini kwa nyoyo zetu, kwa kupenda kwetu, bila ya kulazimishwa, tulioichagua na tunaojifakhiri nayo, dini hii yetu ya Uislamu, Mtume ametuambia tukae tukijua kwamba hii dini ni husnul khuluqi. Yani hii dini yetu ya Uislamu yaenda kwa kuangalia tabia mzuri, na anayeitwa Muislamu wa kisawasawa, anayeitwa Muislamu wa kikweli ni yule mwenye tabia mzuri. Faddinu husnul khuluq. Hivyo basi dini yetu hii ya Uislamu ni tabia nzuri moja mpaka mwisho. Na ambaye hana tabia nzuri, huyu hahisabiki kuwa ameshikana na dini kisawasawa. Maana ukitaka kumjua Muislamu kisawasawa, angalia tabia zake. Ukiona tabia zake haziendani na vitendo vyake, tabia zake mbovu kabisa, tabia zake haziendani na Uislamu, jua huyu Uislamu wake ni ule Uislamu jina jina tu ndo la Kiislamu, lakini tabia zake na vitendo ni si vya Kiislamu kabisa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kuthibitisha kwamba dini yetu ya Uislamu ni tabia mzuri, katika hadithi ya Sayyiduna Abu Umama, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia nini? Mtume ametuambia, ana zaimun bibaitin fi rabadhil jannati liman taraka almiraa wa in kana muhiqa. Mtume asema mimi ni mdhamini, ana zaim, mimi ni mdhamini, nitamdhaminia mtu pepo, mtu yoyote ambaye ameacha ushindani, ingawaja yeye ndiyo ambaye ana haki, yeye ndiyo mwenye usawa, yeye ndiyo ambaye yuko upande wa uhakika, lakini akaacha kule kushindana. Mtume asema mimi namdhaminia huyo mtu rabadhul janna. Rabadhul janna, wafasiri wanazuoni wasema ni mahaulaha kharijan anha, vile vilivyoko pambizoni mwa pepo, ambapo kwa lugha nyingine tunaweza kusema namdhaminia mtu mazuri yote yaliyoko pambizoni mwa pepo, endapo mtu huyo ataacha ushindani, ingawaja yeye ndiyo yuko kwenye haki. Huyo ni mtu wa kwanza, Mtume asema atamdhaminia pepo. Kisha Mtume akaendelea asema, wabibaitin fi wasatil jannati liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, na kadhalika mimi ni mdhamini, namdhaminia mtu pepo, mtu ambaye ataacha kusema urongo hata kama yuwafanya mzaha, mtu ambaye ataacha kuzungumza urongo hata kama yuwatania. Mtume asema huyu nitamdhaminia nyumba iliyoko katikati mwa pepo. Wa kwanza yule tulomtaja amedhaminiwa mazuri ama nyumba ambayo iko katika pambizoni mwa pepo, kwa sababu ameacha ushindani. Huyu wa pili adhaminiwa nyumba katikati ya pepo kwa sababu ameacha urongo. Mtume akamaliza, Wa bibaitin fi a'la aljannati liman hasuna khuluquhu, na mimi nitadhamini pepo kule juu kabisa, nitamdhaminia mtu nyumba katika pepo ya juu endapo mtu huyo atakuwa na tabia mzuri. Sasa angalia hawa watu watatu Mtume amewadhaminia pepo wote, lakini aliyedhaminiwa pepo ya juu kabisa ni yupi? Kisha utaangalia we mwenyewe katika hawa mbora wao ni yupi mpaka akapata hiyo pepo ya juu. Wa kwanza ambaye ni nyumba amepewa iko pambizoni mwa pepo, ambapo ni chini huko bado, huyu ni kwamba ameacha tu ushindani. Wa pili ambaye amedhaminiwa nyumba pia, lakini katikati mwa pepo, ni ameacha tu kusema urongo. Lakini huyu watatu aliyedhaminiwa nyumba juu katika pepo za juu ni yule ambaye tabia zake ni nzuri, kuonesha kwamba hawa watu watatu mbora katika wao ni yule ambaye tabia zake ni mzuri, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamdhaminia pepo. Ndugu zangu, hii nukta ambayo tuanza nayo ni nukta moja muhimu sana, kwa sababu Muislamu anapokuwa na tabia mzuri, moja kwa moja Muislamu huyo yajua kuishi na asiyekuwa Muislamu. Kabla ya kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu anapokuwa na tabia iliyonyooka, tabia zile tulizofundishwa na Mtume, moja kwa moja huyo ataishi na kila mtu vizuri, awe dini yake asiwe dini yake, kwa sababu yeye amefundishwa na Mtume, ameashika mafundisho ya Mtume na yuayafuata, yuayatekeleza. Usiulize namna gani atakavyoishi vizuri na wasiokuwa Waislamu. Lakini ambaye atakuwa tabia zake yuafuata zile apendazo yeye, hajamsoma Mtumi akamfahamu, hajaisoma sira ya Mtumi akaielewa, huyu ndio kutakuwa na matatizo katika anavyoishi na Waislamu wenzake. Huyu kutakuwa na shida huyo. Angalia katika ile hadithi Mtumi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja kuelezewa, kuonesha mfano kwamba ikiwa hujayasoma mafundisho ya Mtumi kamili utakuwa na shida katika kuishi na wasiokuwa Waislamu. Alipokuja kuelezewa Mtumi kuhusu mwanamke fulani Muislamu ambaye kwa ibada number one, na nikisema number one nafikiri mshanielewa, ni kwamba hakuna ibada ambayo wewe waijua huyu mwanamke haifanyi. Gani unaoijua? Saumu. Huyu mwanamke ndio anapolala na kuamka kwenye saumu. Mchana wa siku zote anasaumu, huyu afunga sana, na ingewezekana usiku pia angefunga. Tahajjud, huyu mwanamke tahajjud ndio zake. Sadaka, sadaka ndio mahali pake. Masahaba wakaja kumsifu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, kuna mwanamke fulani huyo kwa ibada hashikiki, huyo kwa ibada ya Rasulullah ndio mwenyewe kwa ibada. Yani kama tunavyosema ni sifa ambazo alimtaja nazo, ambazo lau mwanamke wa leo atakuwa nazo sifa hizi, basi mimi na wewe sote tutaambia watoto wetu, nendeni katika hii nyumba mwende mukapose, hawa ndio wake wa kuolewa. Bila shaka, manake wanawake hao ndio wanaotafutwa, na si kwamba hakuna, lakini kilichowashangaza masahaba ni kwamba sifa hizi nzuri nzuri kujumuika zote kwa mwanamke si jambo la kawaida. Manake mwanamke huyo huyo mfungaji, mswaliji tahajjud, mtoaji sadaka, mwenye kuzungumza ukweli, mwenye kufanya hivi, si rahisi sifa zote hizi zijumuike kwa mwanamke kwa kipindi kimoja, kwa wakati mmoja. Sasa ilipopatikana ikawa ni jambo la kustaajabisha, ndio wakaenda kumhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akistaajabu, wamwambia ya Rasulullah, yule mwanamke innaha tasumu watatasaddaqu watafalu watafalu, yuwafanya hivi yuwafanya hivi, wakamsifu. Kisha wakamwambia Mtume lakinaha, wakaeka hiyo istidrak, lakini huyo mwanamke ya Rasulullah, tu'dhi jiranaha bilisaniha, tatizo la huyo mwanamke yuwamuudhi jirani yake kwa ulimi wake.
Bimaana innaha badhiatul lisani, ni mwanamke ambaye ana ulimi mchafu, ndio maana yake. Ana ulimi wa matusi, ana ulimi wa kejeli, ana ulimi wa dharau. Na nafikiri sote ndugu zangu twajua kwamba suala zima la haya kwa Muislamu, hutakiwa haya iwe katika kila kitu. Muislamu atakiwa awe na haya katika macho, manake macho yako yawe na haya, unapoangalia angalia kwa haya, usikodoe macho mpaka ukamaliza. Muislamu atakiwa awe na haya katika kutembea. Kuna mienendo fulani ukitembea wewe hujulikaniwa huyu mtu hana haya, yani kupitia mwendo wako umeshajulikaniwa tabia zako. Na kadhalika basi hata ulimi wa Muislamu pia watakiwa uwe na haya. Ulimi kuwa na haya ni kutokuwa na maneno machafu. Ulimi kuwa na haya ni kutotukana. Ulimi kuwa na haya ni kutolaani. Ulimi kuwa na haya ni kutotaja maovu ya mwenzako. Ulimi kuwa na haya ni kutoushughulisha na usilouhusu ulimi huo. Ndio maana ulimi kuwa na haya. Sasa mtu anayetukana tukana mara kwa mara, kukashifu, huyu ulimi wake kwa hakika hauna haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa huyo mwanamke tatizo lake ni moja tu, humuudhi jirani kwa ulimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu masahaba maneno haya, akawaambia la khaira fiha innaha min ahli nnar, la khaira fiha innaha min ahli nnar, huyo mwanamke hana khairi yoyote kwa sababu atakuwa katika watu wa motoni. Nini kitakachompeleka motoni? Kwa sababu tabia zake ni mbovu. Sasa ukichukua hadithi ya nyuma na hadithi hii, ndio utajua ule uzito wa Muislamu kuwa na tabia mzuri, utajua ule uzito wake. Ukichukua hii hadithi ya Mtume amedhamini nyumba katika pepo ya juu kwa yule ambaye ana tabia mzuri, amedhaminiwa nyumba na Mtume. Na ukichukua hii hadithi, huyu mwanamke alikuwa na tabia mbaya, akaambiwa wa motoni, ndio utapata kujua kwamba kumbe mwenye tabia mzuri ni miongoni mwa watu wa peponi na mwenye tabia mbaya ni miongoni mwa watu wa wapi? Wa motoni. Na ndivyo hizi hadithi za Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi zinavyotuelekeza na kutufundisha. Ndugu zangu, kwa nini tuzungumzia masala haya ya kuwa na tabia mzuri? Kwa nini? Kwa sababu leo hii sisi hizi tabia mzuri ndizo tunazozihitajia ili tuweze kuishi nazo na wasiokuwa Waislamu. Ilipokuwa hatujui hizi tabia mzuri, tulitukua zingine tukazibandika. Tulipozibandika zile ambazo ni mbaya, tukaona hizi mbaya ndio nzuri, tukataka kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa hizo, wakati si nzuri. Nzuri zenyewe tumezivua, tukavaa zingine nafasi ya zile nzuri, kwa dhana ya kuwa hizi ndio nzuri, filhali si nzuri, ni mbaya. Sasa tunapozifahamu tabia mzuri na tunapokumbushana hii nukta, kisha ndio tuingie katika kumwangalia Mtumi, huwa tumekumbushana katika nukta ambayo ni muhimu kwa Muislamu yoyote, ambayo itamsaidia katika kuishi na wasiokuwa Waislamu. Na hadithi moja ilimaliza kila kitu. Mtumi sallallahu alaihi wasallam alipotuambia mudaratun nasi sadaqatun, hii hadithi ilimaliza mambo yote. Kujua kwenda na watu na kujua kuishi na watu ina thawabu sawia na za kutoa sadaka. Hii hadithi ni muhimu. Neno watu ni neno linalojumuisha dini zote, kwa sababu ikiwa mimi Muislamu ni mtu na asiyekuwa Muislamu kadhalika naye nani? Ni mtu. Ikiwa mimi ni mwanadamu na asiyekuwa Muislamu naye ni nani? Ni mwanadamu. Sasa Mtume anapotuambia kujua kuishi na watu, hii ni fani kamili ambayo mtu hutakiwa kuijua. Ni somo hili la kujua kwenda na watu. Kujua kuishi na watu, Mtume atuambia hiyo ni kama kutoa sadaka. Kwa nini ipewe thawabu za sadaka? Kwa sababu wewe utakuja kuishi na watu wana balaa, utakuja kuishi na watu hawaelewi, utakuja kuishi na watu wana tabia mbovu, utakuja kuishi na watu ambao Hawajui ustaarabu. Lakini wewe ukijua kukaa na wao, ukawavumilia, ukawabeba, ukawatukua, ukaishi na wao, basi Mtume asema wewe utaandika thawabu na sawasawa thawabu na yule ambaye yatoa sadaka. Mtume atuambia mudaratu nasi sadaqa. Na ndiyo katika kisa cha yule bwana mmoja Muawiya ibn al-Hakam. Tumalize na yani viswa viwili hapa na hadithi moja, tuingie katika sulbul maudhu. Bwana mmoja maarufu Muawiya ibn al-Hakam akiishi shamba. Huyo bwana mwenyewe hukaa shamba, halafu huja mjini na biashara zake, shughuli zake. Siku moja alipokuja mjini, akienda msikitini kwa Mtumi, akamsikia Mtumi akizungumza, akitoa darsa. Na miongoni mwa maneno aliyoyasikia ni kuwa ndugu yako Muislamu akichemua, basi wewe mwambie, akisema alhamdulillahi, mwambie yarhamkallah. Ili darsa ili akalishika. Muislamu kuanza leo akichemua, mimi natakiwa kumwambia yarhamkallah. Akapotea, kenda zake na mashughuli yake. Baada ya muda, siku hiyo amekuja tena mjini. Kuja mjini akapata wakati wa sala, akaingia msikitini kuswali, msikiti wa Mtume. Ghafla ndani ya sala kuna mtu akachemua. Mtu akichemua ndani ya swala akakumbuka darsa yeye, akamwambia yule bwana kwa sauti, yarhamkallah, ndani ya swala, yarhamkallah. Masahaba walipoisikia wakaanza kama kumwangalia kwa kama jicho la hasira, la kwamba ndani ya swala hatuongei. Wanamwangalia kwa jicho la ukali. Sasa akiwaangalia akaona kama mwaniangalia kwa ukali, wakati hili ni darsa la Mtume alotufundisha. Mwaniangalia kwa ukali wakati hivi nilimsikia Mtume akisema kwamba mtu akichemua mwambie nini? Yarhamkallah. Sasa mimi nimemwambia nyinyi mwaniangalia kwa ukali, huwa ni mimi sijaelewa darasa ama ni nyinyi darasa hili hamulijui? Akawajibu akamwambia, mwaniangalia nini? Msiniangalie bana, fakilatkum ummahatukum, msiniangalie. Anawaambia maswahaba ndani ya swala. Maswahaba wakaanza kupiga mapaja yao kwa mikono yao, yani kwa viganja vya mkono wakaanza kujipiga kwenye mapaja kama vile nyamaza, nyamaza, wanamnyamazisha. Asema nilipoona wamekithiri katika kupiga mapaja yao kwa mikono nikanyamaza, lakini nikawa nishaingiwa na hofu kwamba hapana, yaonekana mimi ndo nilokosea, huu umma wote huu, haiwezekani huu umma uwe ndo uko makosa, mimi mmoja ndo nimepata. Hapa alokosea ni mimi. Baada ya swala Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ni nani yule aliyezungumza katika swala? Asema nikamwambia Mtume ni mimi. Namjibu Mtume na huku nina hofu, namjibu Mtume na huku nina wasiwasi, mimi yaonekana leo nimefanya jambo kubwa katika sala. Mtume alipomuita akamwambia, sikiliza ndugu yangu, inna hadhihi almasajida inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas. Mtume amwambia, inna hadhihi sala, sala hii tunaosali, la yasluhu fiha shay'un min kalami nnasi, ndani yake huwa hatutii maneno sisi ya kibinadamu wetu, ukapiga story na mtu ndani ya swala. Unapoingia ndani ya swala, Mtume amwambia innama huwa tasbihu watakbiru wa qira'atul Qur'an. Ndani ya swala ni tasbihi, takbiri, kusoma Qur'an. Maneno yako na ya mwenzako, story, mazungumzo, kujuliana hali ni baada ya swala ama kabla ya swala. Ama ndani ya swala hakuna maneno haya. Huyu bwana akitoka hapa akasa maneno haya, asema wallahi ma raaitu mualliman ahsana ta'liman qattu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi na hapa sijaona mwalimu ambaye yuwajua kufundisha na mafunzo yake ni mazuri kabisa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama dharabani wala kaharani, Mtume hakunipija hakunikaripia, bali alinambia tu ukiwa ndani ya swala usizungumze. Hebu angalia huu muamala na hii tabia mzuri ambayo yamfanya Muislamu alikosea, Lakini yuwajisikia raha kwenda kulizungumza kosa lake mbele za watu kwa sababu ya vile mwalimu alivyomtreat. Yuwasikia raha kwenda kuwaambia watu nilikosea kwa sababu ya ule mwalimu alivyomwelekeza. Lau ingelikuwa ameelekezwa kwa sampuli mbovu, ameelekezwa kwa sampuli ya kusomewa, hili kosa yeye angelilichukulia aibu na ingelikuwa mahali popote yuwasikia vibaya akilisikia latajwa ama lazungumzwa. Lakini kwa kuwa Mtume amemrekebisha akamfafanulia kwa ile njia mzuri, yeye mwenyewe amekuwa yuwasikia raha aendapo, aende akaseme jamanini, nilikosea, lakini mwalimu alonirekebisha, subhanallah, nasikia raha kurekebishwa na mwalimu yule, kwa namna Mtume alivyokuwa na tabia mzuri mpaka katika kurekebisha makosa. Nenda ukamwangalie Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha, sahaba maarufu aliyeshuhudia tukio la Badri na matukio mengineo, sahaba maarufu aliyemuoa Zainab binti Jahshi, sahaba maarufu aliyetajwa katika Qur'ani, falamma qada Zaidun minha watara. Zaid huyu ambaye wanaelezea wanazuoni kwamba asli yake ya kufika Madina ni kwamba alitekwa nyara, ndiyo asli ya yeye kufika Madina. Mwenyewe yuko kwao, aishi salama, aishi kwa amani, na ndivyo hali ilivyokuwa zamani. Wewe uko kwenu vizuri, ghafla huja kutekwa nyara, kule unakokwenda kuuzwa, umeuzwa wewe ni mtumwa. Na yeye Zaid akatekwa nyara, akaenda uzwa Makka, akanunuliwa, na alimnunua akampeleka zawadi kwa Sayyidatuna Khadija. Akamwambia Sayyidina Khadija, huyu ninakuletea zawadi, chukua wewe. Akaangukia ni mtumwa na ni mtumishi wa Nana Khadija. Nana Khadija akamchukua Zaid akampa zawadi mtumi yuaguragura, akamwambia Rasulullah, huyu atakuwa ni mtumishi wako. Na wakati huo mtumi bado hajapewa utumi. Zaid ameishi na mtumi, ameziangalia tabia nzuri za mtumi, amemsoma mtumi, amemfahamu mtumi, amevutiwa na mtumi kiasi cha kwamba babake alikuwa akimtafuta Zaid mwanaye, amtafuta kwa udi na uvumba, hampati mtoto wake. Baba akamtafuta, baba akamtafuta mpaka akamaliza, mwanangu simpati. Baba baada ya kutafuta kwa kipindi kirefu hampati mtoto wake, ghafla akaletewa habari. Akaletewa habari na baadhi ya wafanyibiashara, baadhi ya watu waliofika Maka, kwamba kule Maka tulimuona Zaid, na Zaid aliwaona hawa watu, aliwaona watu wa mjini kwangu hawa wanamjua Zaid na Zaid yawajua. Wale watu wakapeleka habari kwa babake, wewe mtafuta mtoto wako, si tumemuona. Babake Zaid na ammi yake Zaid ambao ni mandugu wawili wakafunga safari waenda Maka kwenda kumchukua mtoto wao, waende wakamkomboe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika wakajieleza, baba akamwambia Mtume sallama, baada ya kuulizia yuko wapi, wakaelekezwa mpaka wakampata. Akaambia mimi ni babake Zaid bin Haritha na huyu hapa ni ammi yake. Tumekuja kwa sababu tumesikia kwamba nyinyi ni watu wakarimu, tumesikia kwamba nyinyi ni watu mwafungua mateka, ni watu mwalisha wenye njaa, ni watu mwasaidia wanaostahili kusaidiwa, ni watu mwakirimu wageni. Akamsifu Mtume kwa zile sifa mzuri mzuri ambazo alikuwa ametambulika nazo Abdul Muttalib babu yake Mtume. Baada ya kumsifu Mtume kwa sifa zote, akamwambia kwa ajili hiyo tumekuja, twakuomba umhurumie mtoto wetu na umfanyie sikitiko mtoto wetu na utuelezee fidia, kombozi unazotaka tutoe ili mtoto wetu tumkomboe, tumchukue wenyewe, turegee naye akaendelee na maisha yake kama zamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ud'uhu, muiteni. Manake aitwa Zaid bin Haritha. Mtume akamwambia ud'uhu fakhayiruhu, muiteni mumchagulishe, achague. Je, awataka nyinyi ama ataka kubakia na mimi? Mtume anambia fa in ikhtarakum fahuwa lakum bighairi fida. Akisema anataka kurudi na babangu, Mtume amwambia mchukueni mwende naye na musilipe chochote.
Msinipe kitu kama kombozi la kumkomboa, la, mtwaeni tu mwende naye. Mtume awaambia wa in ikhtarani, lakini na akinichagua mimi, fa wallahi ma ana billadhi akhtaru ala man ikhtarani fida. Mtume asema basi mimi kwa anayenichagua sichagui kabisa kombozi. Yani aseme namtaka Muhammad, alafu mimi niseme nilipeni vile vile kombozi, la, anayenichagua mimi basi mimi kawaida yangu sichagui kombozi, na mimi pia namtaka mtu huyo. Kwa hiyo akaitwa Zaid bin Haritha kuchagulishwa. Zaid alipokuja Mtume akaanza kumuuliza, hal taarifu haula, Zaid wawajua hawa wewe? Zaid akasema naam, na wajua, hadha abi wa hadha ammi, huu ni babangu mzazi, huu ni ammi yangu ndugu yake babangu. Mtume sallama akamwambia basi wamekuja hapa wataka kukuchukua wewe, warudi na wewe kwao, mukaendelee na shughuli zenu, lakini tumekuita hapa ili uchague, waonaje? Je, wajisikia kubakia na mimi Muhammad ilhali wewe ni mtumwa, ama urudi na babako uendelee kuwa muungwana kama ulivyokuwa, utoke kwenye pingu za utumwa? Zaid bin Haritha bila ya kunyamaza wala bila ya kusita akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ma ana billadhi akhtaru alaika ahada, mimi siwezi kuchagua badala yako mtu mwingine yoyote. Fa anta minni bimakani al-abi wal ammi, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwangu mimi ni kama baba, kwangu mimi ni kama ammi. Kwa hiyo mimi siwezi chagua babangu nikakuacha wewe, wala ammi yangu nikakuacha wewe, kwa sababu wewe ushafiksi hizo nafasi mbili. Wewe hapo ulipo ni kama babangu na hapo ulipo ni kama ammi yangu. Baba akaruka amwambia, waihaka ya Zaid, atakhtaru alubudiyata ala alhurriyati wa ala abika wa ammika wa ahli baitik, wachagua utumwa waacha uungwana, wachagua mtu kando wamwacha babako na ami yako na watu wa nyumbani kwako. Haritha akamjibu babake amwambia, naam, inni qad raaitu min hadha arrajuli shay'an ma ana billadhi akhtaru alayhi ahada, mimi nimeona kwa huyu mtu kitu ambacho chanifanya mimi siwezi kuchagua mtu mwingine nikamwacha huyu, siwezi, nimeona kitu, anasema Zaid. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo hapo pale akamshika mkono akatangaza mbele ya watu kwamba huyu kuanzia leo atakuwa ni Zaid bin Muhammad, jambo ambalo baadaye lilibatulishwa na Uislamu, jambo la tabani likaja kubatulishwa. Lakini Mtume akainua mkono akamwambia watu, basi shuhudilieni, kuanzia leo huyu Zaid atakuwa ni Zaid bin Muhammad, arithuhu wa yarithuni, mimi namrithi na yeye yuanirithi kwa sababu ni mwanangu. Babake roho yake ikazidi kutulia kwa kusikia kwamba Mtume ametangaza kwamba Zaid ni mtoto wake, yuanarithiana. Ndugu zangu Waislamu, tumejaribu kugusia hii nukta kwanza ya tabia mzuri ili tupate kujua kwamba kwanza kabisa kabla ya kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na wasiokuwa Waislamu, kwanza ni dharura Muislamu yoyote abadilishe tabia zake ziwe mzuri. Tabia zinapokuwa nzuri, sisi tushaishi na watu wote vizuri. Tabia zinapokuwa za kupendeza, sisi tushaishi na watu wote vizuri. Tabia zinapokuwa zile alizokuwa nazo Mtume, sisi tushavutia mbele za watu. Lakini tabia zisipokuwa namna hiyo, basi hapo ndio tutakuwa na mwenendo mbaya, hapo ndio tutakuwa na mambo yasiyoeleweka, hapo ndio pale tutakuwa tukiishi na watu twaishi na wao vibaya, hatuishi na wao kama alivyotufundisha Mtumi, hatuishi na wao kama dini yetu ya Uislamu inavyotutaka, tutakuwa tuishi na watu kimakosa. Na masikitiko huwa ndugu zangu ni mamoja. Masikitiko siku zote ni mtu awe katika makosa halafu aona ni sawa. Hili huwa ni jambo la kusikitisha sana. Yaani mtu aishi na jirani yake vibaya mathalan, aishi na asiyekuwa Muislamu vibaya, halafu kimaoni yake aishi naye vizuri. Wajua mtu huyu kujirekebisha huwa ni yakaribia kuwa mustahil, kwa sababu yeye aona mimi naishi naye vizuri huyu, Filhali yuaishi naye vibaya. Sasa kujua kwamba yuaishi naye vibaya inakuwa ni jambo zito, kwa sababu hajijui yeye maskini. Basi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametufundisha kwamba tuwe na tabia mzuri, na akamsifu mtume wetu kwamba ana tabia nzuri, bali zile tabia nzuri mtume amezipita. Sasa kama kuna zingine juu ya hizo, mtume uko hizo. Alipomwambia katika Suratul Qalam aya 4, wa innaka la'ala khuluqin adhimin, wewe Mtume Muhammad uko juu ya zile tabia tukufu. Kwa hiyo tabia nzuri zote unazozijua wewe, zote, lolote unalolifanya ukatoka ukajisifu ukasema leo ninamfanyia wema fulani, leo fulani ninamtendea jambo zuri, nafanya, basi ujue mtume hilo sasa yuko juu yake, ameshalipita, yuko juu ya hilo. Ukitokea siku hiyo ukafanya jambo zuri kumfanyia mtu, ukajifanyia we mwenyewe, ukaifanyia familia yako, ukamfanyia mamako, ukafanyia majirani zako, marafiki zako, mpaka ukasikia raha kila ukiketi ukikumbuka ile taswira ulivyokuwa ukiwafanyia wema, wasikia raha, wasema alhamdulillah, leo mimi nimewafanyia wema. Basi ujue Mtume sallallahu alaihi wasallama wema huo yuko juu yake. Hiyo tabia nzuri ambayo wewe umejisifu nao, mtume yuko juu yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam yuko juu ya kila tabia nzuri na kila tabia takatifu, na ndiyo Mtume sallallahu akatueleza na siku ya Kiyama watakaokuwa karibu na yeye ni wenye tabia nzuri. Katika hadithi Mtume sallallahu akasema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, wale ambao watakuwa karibu na mimi, wale ambao watapendekeza kwangu mimi siku ya Kiyama. Kwa sifa mbili, utakuwa karibu na mtume na utakuwa wapendekeza kwa mtume. Mtume asema ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao watakuwa na tabia mzuri zaidi, hawa ndio watakuwa karibu na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi ndugu zangu Waislamu, tutahitimisha hii awamu ya kwanza kwa kubainisha hizi tabia mzuri kwa mukhtasar kama tulivyotaja. Insha Allah taala tutaregesha uskani kwa ndugu yetu kiongozi wetu Bwana Saif. Tukirudi tutaangalia namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hizi tabia nzuri alizitumia vipi katika kuishi na wasiokuwa Waislamu, na ndio watu wakavutikiwa na Uislamu. Mpaka hapa nitakoma nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, dakika 52 baada ya saa 2 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki.
Shukran.